Tegemea kuanzia sasa hivi kuona gari nyingine ambayo itaingizwa na Harmonize kwa ajili ya mwanamke wake mwingine ambaye anatajwa pia kuingia naye kwenye mahusiano siku za hivi karibuni. Kutokea kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameshare na sisi namna ambavyo anahitaji ama ambavyo anategemea kumuona bosi mpya wa kike ambaye atadrive Range nyingine, lakini pia pale nimeona kuna gari nyingine pia tofauti na Range ambazo nitazitaja pia hapa hapa kupitia Hot Chamber. Maswali yamekuwa mengi, watu wanatamani kufahamu pia ni mwanamke gani ambaye amechukua nafasi hii ya Kajala Masanja na atakwenda pia kuendesha gari hizi ambazo Harmonize pia ameweza kutamba nazo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Moja kati ya jambo ambalo huenda watu wengi tulikuwa tunalitegemea ni kwamba Harmonize, kutokana na vitu ambavyo vimetokea hapo nyuma kuhusiana na hizi zawadi za magari, namna ambavyo vitu vimeenda, hatutoweza kuona tena akirudia huo mchezo, lakini ndio kwanza kabisa Harmonize huenda ameona hii ni njia sahihi ya kumpata yule ambaye anampenda, au ni moja kati ya njia ambayo inamrahisishia yeye kupata mwanamke wa aina ile ambaye yeye anakuwa anamtaka. Kuna time pia tulifikiri huenda Kajala alikuwa amesomwa akili yake, yani Harmonize alikuwa amegundua kwamba dream ya Kajala au furaha ya Kajala ni aina ya gari inajulikana kama Range Rover ambayo Harmonize aliweza kuipambania akaipata, ambapo alinunua Kajala 1 na baadaye akaja kununua Kajala 2, na baada ya hapo tukaona Kajala amekubali kurudiana na Harmonize, lakini baadaye walivyoachana gari zilikuwa ni story kubwa hapa town kuliko hata mahusiano yao wenyewe, ambapo watu walikuwa wanafuatilia pia kutamani kufahamu kama Harmonize amebaki na gari zake au Kajala Masanja amechukua zile gari, kwa sababu moja kati ya jambo ambalo watu wengi tulifurahi ni kwamba Harmonize alitujuza kwamba gari zile amezinunua kwa ajili ya Kajala Masanja. Nakumbuka pia amewahi kuonyesha mpaka kadi ya gari hiyo, lakini baadaye pia tumekuja kugundua kwamba gari moja ndio ilikuwa imesajiliwa kwa kadi na majina ya Kajala Masanja, lakini gari moja hakufanya hivyo. Na hii gari ya pili ambayo Kajala pia ameweza kuondoka nayo inajulikana kama Black Range, ilikuwa ni Kajala tu au vipi, ambayo hiyo ndio ilikuwa na jina hilo la Kajala Masanja, na ndio maana amefanikiwa pia kuondoka nalo. So kuna janja janja ambayo aliifanya pia Makonde hapa, na nafikiri pia kadi ilimtia nguvu sana Kajala baada ya kuona kuna majina yake pale, na ikabidi pia yeye kurudi na kukubali pia mapenzi yaweze kuendelea. Basi nilikuwa nakukumbusha kile ambacho kimewahi kutokea siku kadhaa za nyuma ili twende sawa, au vipi bwana? Sasa tuko na hili jambo jipya ambalo Harmonize pia ameshare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna picha ambazo amezishare kupitia ukurasa wake wa Instagram zikionyesha gari za aina tofauti tofauti, lakini hapa nafikiri naziona ni Range tu. Yes, of course hizi zimejaa ni Range peke yake, sijaona, na zikiwa zimesindikizwa pia na ujumbe ambao ameuandika pia Harmonize mwenyewe hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo anatujuza kwamba kuna mtoto wa mtu anataka kuwa bosi, sijui inaeleweka pia. Anasema hivi, amesindikiza picha hizi na ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo kwamba kuna mtoto wa mtu anataka kuwa bosi, na ameweka emoji za kucheka pale chini, lakini pia ameweka hizi picha za Range. Naona kuna Range moja iko hapa juu lakini pia kuna Range na bei zake pia zimewekwa pale pembeni. Bana. And hapa chini pia amesindikiza na ujumbe wa Kiingereza pia, nafikiri ni Harmonize mwenyewe huyu atakuwa amedropisha hii ngeli yake kwa sababu ana aina fulani ya Kiingereza bana. Ameandika how long when you wake up next to me, na hapa chini pia ameandika your boss lady automatically better for the boss. So nafikiri hivi ndivyo alivyoamua kufanya mtoto wa Kimakonde, na anatujuza pia namna ambavyo mtoto wa kike mwingine anakwenda kuwa boss, anakwenda kutembea kwenye IC sasa hivi, mambo ya jua jua na nini huenda yakapotea. Basi nikukumbushe tu kwamba moja kati ya bidada ambaye Alitajwa kwamba anaweza kuwa kwenye mahusiano naye siku za hivi karibuni, anaitwa Abicha, dada ambaye ameonekana kwenye ngoma ya Makonde akipiga chorus verse ya Akinipenda Mungu Inatosha. Nafikiri tunakumbuka vizuri mle ndani kile kitu ambacho alikifanya mrembo huyu. Huyo pia amekuwa anatajwa kwenye mahusiano, lakini pia kuna watu wanasema huenda ameloa Sophie akarudi pia kwenye maisha ya Makonde. Oi, inakuwaje kwaje? Endelea kuitazama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba. Ina kila sababu saa hii hapa ya kusign out. Endelea kuenjoy na kuitazama zaidi.